Jiji la Dodoma ndio limekuwa jiji la kwanza kati ya majiji 6. Wakati huo huo, jiji la Mbeya lilikuwa la mwisho kwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 7 876 milioni 169,412 kati ya lengo lake la kukusanya shilingi bilioni 11 10 milioni 640,000, ambapo makusanyo hayo ni sawasawa na asilimia 71 ya lengo lake. Kwa hiyo jiji la kwanza katika upande wa majiji ni jiji la Dodoma ambao limekusanya kwa asilimia 130, na jiji la mwisho kwa upande wa majiji ni jiji la Mbeya ambao limekusanya kwa asilimia 71. Kwa upande ya makusanyo ya manispaa tuna manispaa zipatazo 20. Kwa upande wa manispaa, manispaa ya Iringa ndiyo ilikuwa ya kwanza kwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 4 483 milioni 112,132 kati ya shilingi ya lengo lake ya kukusanya shilingi bilioni 4 172 milioni 846 elfu, ambao makusanyo hayo ni sawasawa na asilimia 103, ambao makusanyo hayo ya manispaa yalifuatiwa na manispaa ya Temeke iliyokusanya shilingi bilioni 29 409 milioni 221,112 kati ya lengo lake la kukusanya shilingi bilioni 29 66 milioni 966 elfu, ambao makusanyo hayo ni sawasawa na asilimia 101. Tufanye assessment ya halmashauri zote zilizofanya vibaya, vyanzo vya kufanya vibaya, tuchukue hatua. Kama kuna watu hawana uwezo, hasa maafisa mipango, watu wetu wa fedha, tuweze kuchukua hatua stahili. Hapa tuna watu wengi sana katika halmashauri, tuna watu wengi sana, masters holder, degree holder. Wengine wanatamani apewe ofisi ndani ya miezi mitatu, aone, aonyeshe uwezo wake, lakini wananyimwa hizo nafasi. Lakini wengine wameshikilia hizo nafasi alafu hawaleti tija. Naomba niwaambie, mamlaka ya serikali za mitaa katika awamu ya 5 sio ile tuliyoizoea. Huu ndio mwanzo. Kila mtu akatimize wajibu wake. Tuna miradi ambayo Watanzania wanahitaji, wananchi wetu. Tuna miradi ya afya, tuna miradi ya elimu. Halmashauri inalia muda wote. Kumbe kuna mapato wakati mwingine tungeweza kukusanya kuweza kujibu matatizo mengine katika halmashauri zetu.